Mtazamaji, serikali za kaunti zimepoteza shilingi bilioni 35 katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, fedha zilizolipiwa wafanyikazi hawa. Haya ni kulingana na tume ya maadili na kupambana na ufisadi ambayo inasema ipo tayari kushirikiana na serikali hizo kukabiliana na ufisadi na wizi wa mali ya umma. Kwa habari hizo na nyingine ni katika mseto wa magatuzi.
Kamishna wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi John Ogalo leo aliongoza ujumbe kutoka kwa tume hiyo kwenye ziara ya kaunti ya Makueni kwa mwaliko wa Gavana Mutula Kilonzo Jr. Ogalo alikariri kujitolea kwa tume ya EACC katika kusaidia kaunti kukabiliana na ufisadi.
That there is a serious issue with respect to ghost workers. This is one area that I think the counties can do well to put in place measures and practices that will prevent the incidences of ghost workers.
Tunataka kwanza tukianza kazi, kwa sababu sasa ndio tumeanza kazi, tuwe tuna mwelekeo mmoja, ndio wakati watakuja kutuangalia baada ya matumizi ya pesa tu, wakituuliza maswali kuhusu utendakazi wetu, tutakuwa tunaweza kuwajibika.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ametoa wito kwa viongozi waliochaguliwa katika kaunti hiyo kutafuta suluhu ya kudumu ya kulinda sehemu chepechepe ya Yala. Matamshi yake yamejiri kufuatia mapendekezo ya Tume ya Taifa ya Ardhi ya kutenga hektari 6,000 za eneo hilo ili kukabidhiwa mstawishaji wa kibinafsi.
Swamp is a resource for the people of Siaya. Its user must be determined by the people of Siaya. And I want to tell the National Land Commission and all stakeholders, we want investors to come to Yala Swamp, but we must get our priorities right.
Wakati huo huo, mtandao wa kukabiliana na ukeketaji wa wasichana umeibua wasiwasi kutokana na ongezeko la visa vya watu wa jamii wa Pokot kuvuka mpaka na kuingia Uganda ili kutekeleza ukeketaji wa wasichana. Mtandao huo umebainisha vijiji vya Kasitet, Kamnai, Karagum, Lorukum, Lochorchor na Mbolongole, Kalapata, Nasal na Uyopong na Lokiterangang kama maeneo ambayo utamaduni huo unatekelezwa kwa siri.
Issues concerning FGM really are pertinent, and we are trying to join our hands together as the government of Uganda and Kenya, together with our stakeholders and the partners to fight this.
Na visa vya dhuluma ya kijinsia wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 viliongezeka ikilinganishwa na mwaka 2017. Hii ni kulingana na ripoti ya shirikisho la wanawake mawakili FIDA ambayo inaashiria kuwa kaunti za Siaya, Nairobi na Kisumu zilinakili idadi ya juu ya visa hivyo kabla ya uchaguzi, huku kaunti za Lamu na Busia zikiripoti idadi kubwa zaidi ya visa hivyo wakati wa uchaguzi.
And it is our hope that this report will go forth to enrich the participation of women in the next coming elections, and moreover, will be able to outline to the duty bearers and respective institutions what more needs to be.
When you look at the platforms and the avenues where these cases were being recorded highest, it still remains, online meetings still remains the most used, which is 53%, then followed by cultural events for 37%, and official government functions with 6%.
GMO! Down, down GMO! Down, down GMO!
Na katika kaunti ya Migori, wakulima wanawake wa mashamba madogo madogo kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo wametaja uamuzi wa serikali wa kuruhusu mazao kisagi kuwa ukiukaji wa haki zao.
The first to be targeted will be women, yet they don't have a right to make decisions related to land, food production due to oppressive culture. The fact that they provide labor in the farms and are the custodians of seeds, that they are exposed to toxic chemicals, pesticide, herbicide and fertilizers.
Hatimaye, wakazi wa kaunti ya Meru leo walijitokeza katika bunge la kaunti ya Meru kutoa maoni yao kuhusu iwapo gavana Kawira Mwangaza anafaa kuondolewa mamlakani.
Nataka kusema Meru County, sisi sio public participation, kama impeachment imeenda inastahili irudi.
Nishukuru wananchi wote wa Kenya na Meru kwa sababu ya kushirikiana na kupendana.